Ya ukombozi kwenye maisha ya watu. Utamgusa Mungu na Mungu atakujibu kwa matoleo yako na sadaka yako na dhabihu yako. Haleluya. Sadaka ina majibu tena kwa haraka. Amen. Itoe katika moyo wa dhati. Wakakubaliana, wakatengeneza chumba, wakamwekea taa, wakamwekea kitanda, wakamwekea godoro safi. Mtumishi wa Mungu siku hiyo alipopita mahali pale, yule mama akamwambia, utaishi mahali hapa mpaka wakati wako utakapofika. Haleluya. Wakakaa, Elisha na Gehazi wakakaa mahali pale, wakiwa wanakula, wanakunywa, wanaoga, wanapaka, mpaka wakati ulipofika wanataka kuondoka. Elisha anamwambia Gehazi, nataka nimbariki mama huyu. Amen. Kama vile baba yetu wa kiroho anavyotaka kutubariki. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Baba yetu wa kiroho anapokuambia pokea, unatakiwa upokee. Haleluya. Lakini katika kupokea kwako, kile ambacho anachosema pokea, weka sadaka iliyo takatifu mbele za Mungu aliye hai, na utaona Mungu, unapata majibu yaliyokuwa sahihi. Haleluya. Wakaenda wakamuuliza yule mama, alikuwa ni mfanyakazi katika serikali, tena sekta kubwa. Elisha anamwambia mama, nataka nikubariki. Unataka nikubariki nini? Yule mama akasema, hapana, mimi nina kila kitu. Haleluya. Ana kila kitu. Haleluya. Elisha akasema, kwa jinsi alivyonihudumia, kwa jinsi alivyotoa sadaka. Haleluya. Tena ana relax kwa sababu anajua kile atakachokisema kwa yule mama lazima kinapokuwa. Kama jinsi baba yetu akiroho akisema pokea gari, unapokea. Akisema pokea mtoto, unapokea. Akisema pokea fedha, unapokea. Akisema ninakuinua kutoka chini na kukupandisha juu, na inakuwa. Haleluya. Akisema leo unapona, na unapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Tena anaposema na relax, baba yetu maombi yetu kwanza yani ni ya taratibu kama vile hataki, lakini ndio anapomaliza. Haleluya. Sio mpaka usikie anapiga kelele kama wachungaji wengine wanapopiga kelele. Yeye anakuambia kwa kurelax kwa sababu anajua kinachotoka ni Mungu mwenyewe amekusudia kutoka. Haleluya. Yule mama aliposema hapana, Elisha alienda akatulia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Akaenda akatulia. Akapiga na pause. Amen. Anamwambia Gehazi, nimfanyie nini? Haleluya. Gehazi akamwambia, ninamwona mama huyu, sioni kuna mtoto mahali hapo. Haleluya. Elisha akamrudia yule mama, akamwambia, mama, majira kama haya mwakani utakumbatia mwana.
Amen.
Elisha anamwambia kwa relax, majira kama haya utakumbatia mwana.
Amen.
Amen. Kwa sababu atakumbatia mwana kwa sadaka aliyoitoa. Sadaka aliyoitoa ni kumhudumia yule mtumishi wa Mungu. Akampa chakula, akampa mavazi, akampatia kitanda na chumba safi cha kulala. Haleluya watu. Ukitaka kumuona Mungu, mguse Mungu katika matoleo, utamuona Mungu. Lakini ukiweka mkono wako nyuma, mkono wako ukiweka kuwa mfupi, hautaziona baraka za Mungu. Utawaona wenzao wanatembea na magari, utaona wenzao watoto wao wanakuwa wabunge, wanakuwa mawaziri, lakini wewe mkono wako umeufanya mfupi. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tunayo ibada tarehe 13. Amen. Hiyo ibada ni ajabu na ina nguvu na inafungua. Haleluya. Elisha aliondoka, yule mama akakumbatia nini? Nawe Mungu unataka kufanyia nini siku ya tarehe 13? Unataka Mungu akutendee nini? Yawezekana unataka kuinua kiuchumi. Yawezekana unataka kukumbatia mtoto. Yawezekana unataka biashara yako iwe nzuri. Haleluya. Yawezekana watoto wako wenyewe kila mtihani ni wa mwisho, lakini unataka mtoto wako awe wa kwanza. Haleluya. Andaa dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu, alafu uone Mungu anaenda kufanya nini kwenye maisha yako. Haleluya. Unajua wachawi wako busy tena, hasa wameng'ang'ania. Wakikamata hatua zako wamekamata, hawataki kukuachia.
Utamshindaje adui yako? Utamshindaje mchawi wako? Ni lazima upige hatua ya kumtolea Mungu dhabihu takatifu. Anapokuwa akifunga kule kwenye madhabahu zao za giza, anatoa sadaka, anajidhabihu, anatoa kila kilichokuwa cha kwake. Hataki ufanikiwe, hataki watoto wako wafanikiwe. Haleluya. Anakukamata njia zako, kamata watoto wako. Haleluya. Hata kama walikuwa wana akili unaona ni mbumbumbu. Haleluya. Unaanza kujiuliza kwa nini watoto wangu ni mbumbumbu? Kumbe kuna mahali umefungwa na umefungwa hadi ufahamu wako akili usielewe unatoka wapi wala unakwenda wapi. Vile mchawi alivyo yuko busy, ni wakati wa kukanyaga kila ngome za giza. Ni wakati wa kugusa pindo la Yesu. Usisubirie mwakani, saa ni sasa kugusa lile pindo la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile. Akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Haleluya, watu wa Mungu. Walikuwa wamejiandaa mashehe wa Filisti kuwapiga wana wa Israeli, kama vile watesi walivyoandaa kukupiga wewe maisha yako, walivyojiandaa kuipiga familia yako, walivyojiandaa kuipiga ndoa yako, walivyojipanga kuipiga uchumi wako. Amen. Samueli akaenda mbele za Mungu, akamtolea Mungu sadaka. Tena akatoa sadaka iliyo safi yenye kupendeza machoni pa Mungu. Haleluya. Mungu akakubali na akatoa kibali juu ya ile sadaka aliyoitoa Samueli. Mungu akawaangusha. Haleluya. Akawapiga, akawafedhesha. Walikufa wakaangamia. Haleluya. Hii ni sadaka ndio inayozungumza mbele za Mungu, na hiyo sadaka ilitoa majibu kwa haraka. Haleluya, watu wa Mungu. Wachawi wamejipanga. Wamejipanga katika siku ya tarehe 13 usipokee. Haleluya. Wamejipanga hiyo siku watu wasifunguliwe, watu wasipone. Unapotangaza kwamba kuna siku ambayo Mungu anajitwalia utukufu, shetani naye yuko kazini halali, anakesha usiku na mchana, anawatafuta walio wake. Hamtafuti mlevi, hamtafuti kahaba, hamtafuti mwizi, anakutafuta wewe unayejua kweli. Haleluya. Sasa Mungu unamgusaje? Haleluya, watu wa Mungu. Tutamgusa Mungu kwa dhabihu takatifu na matoleo. Neno la Mungu linasema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya yale nikuagizayo leo. Mungu anaagiza nini? Kila anachokiagiza Mungu ndicho tunachotakiwa sisi tukifanye, na tunapokifanya tunamwona Mungu akishusha mikono yake ya baraka. Neno la Mungu tena linasema hautakopa wewe, bali wewe ndio utafanyaje? Utakopesha mataifa.